Ndio sababu wakati nani SK alinialika, tukaenda kukutana na hawa watu na wakanieleza maneno mambo yao, wakanipatia mimi memorandum nipeleke kwa ndugu yangu Rais Uhuru Kenyatta. Na mimi nikaenda nikakaa kuna Uhuru na tukaongea kwa kirefu zaidi hii mambo. Hawa jamaa wanalia, wanalia sana, wanaumia, Wanaumia sana na nataka wasaidie. Akaniambia mimi tutafute njia ya kuwasaidia, tuongee na hao watu. Maongeo ameweka ikafika mahali, lakini haikuvua dafu. Tukasema sasa tupeleke hii maneno kwa bunge. Akaniambia mimi, na mimi nikatafuta askari yangu na nikampatia amri, peleka hii maneno kwa bunge, rais amekubali. Sawa sawa. Sasa mimi naleta salamu kutoka kwa Rais Uhuru Kenyatta kwenu. Mnapokea? Na mniambia mimi hata kabla tujarudi kwa bunge, hiyo 41 yeye akubaliane na yeye. Yeye tayari anaambia wale watu wa Safaricom, hivi karibuni mtasikia matangazo ya kwamba imefika kule nyinyi mnataka. Ili sio ya kwamba nyinyi mnakwenda kuomba, hiyo ni haki yenu. Hiyo ni haki yenu. Hatutaki kuona kama wale wasanii wetu wana manake kutunga hata wimbo ni kitu kigumu sana. Mpaka ukae, sangine ulale, wote ndio upate mwelekeo. Hapa hakuenda vizuri, hapa nataka marekebisho hapa na pale. Si mimi najua? Mimi najua sana. Mimi nimeona evolution ya this performing arts industry katika taifa letu. Zamani tulipokuwa watoto, hii scene ilikuwa dominated na Wakongo. Watu kutoka Kongo ndio walikuwa wanacheza hapa. Mwenda Jean Bosco, Masengo Edward, Losta Abelo na kadhalika. Baadaye wasanii wa Afrika wakaanza kukuja kuja hapo moja moja. Hapo kwa pole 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 kwa John Mwale, kina Daudi Kabaka, alafu kule tulikuwa kama na Fadhili Williams kule Pwani, wakaja namna hiyo mpaka sasa kukawa na wale wengine, na sasa tumefika pale tumefika sasa.